Bwana Yesu asifiwe. Leo tutatazama kwa ufupi sana namna ambavyo picha za uchi zinavyoweza kuharibu huduma au kiroho cha mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma wa Efeso 5:5-6, msingi wetu utakuwa hapa kwanza. Ukisoma Efeso 5:6, Paulo anasema uasherati. Ngoja nikusomea. Kichwa chetu kinasema namna picha za uchi zinavyoweza kuasili huduma, zinavyoweza kuasili nafasi ya uungu ya mtu ndani yake. Efeso 5:6 anasema hivi: mtu asiwadanganye kwa ngoja. 5 mstari wa 3, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, sio mara moja, kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani. Kwa nini visifanywe hivyo? Kama iwastahilivyo watakatifu. Kumbe cha kwanza, ili uwe na huduma, ili umuone Mungu, lazima uwe mtakatifu. Ibrania anajibu. Na taka nitengeneze ni layout foundation, alafu nikisha layout foundation utanielewa nini ninachomaanisha. Ibrania 12:4. Waraka wa Ibrania. Waraka wa Ibrania 12:14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kumbe moja ya key muhimu ya mtu kumwona Mungu hapa akiwa duniani na hata atakapoenda huko juu ni utakatifu. Paulo anasemaje? Uasherati usitajwe kwenu, sio tu hajaishia hapo, na uchafu wowote. Sasa nataka nikwambie, hiyo picha unazoziita wewe picha za uchi ndo uchafu unaotajwa hapa. Video za ngono unazoziona ndo uchafu unaotajwa hapa. Puli sijui mnaita punyeto mnazoziona ndo uchafu unaotajwa hapa. Kila namna ya uharibifu unaofahamu ndo uchafu unaitwa hapa. Kwa huo manake, cha kwanza, kama usitajwe kwenu. Kwa nini usitajwe kwenu? Picha za uchi ni spiritual portal kamili kabisa. Ni mlango anaotumia shetani kupitisha ajenda zake ya kushambulia watu wa Mungu. Kwa shetani analishambulia dunia kwa kupitia picha za uchi, anapitisha. Akishapitisha zinakaa, badala ya watu kutafakari neno, badala ya watu kutafakari ukuu wa Mungu, mtu kichwani mwake anatafakari. Na wanasaikolojia wanasema vizuri kabisa kwamba picha moja ukishatazama au video moja inakuwa stored kwenye ubongo miaka mingapi, sijui mingi sana wanasema. Kwa unakuta ndio hivyo, una picha nyingi. Kwa na mbili ni roho kamili. Picha zile unazozitazama ni roho kamili, ndio maana hata roho ya tamaa inakuingia, roho ya nini inakuingia, unaenda kupiga puli, unaenda kufanya nini, unaenda kujichua, unaenda kujiridhisha. Kwa nini? Ni roho kamili. Kama roho kamili, uharibifu umo ndani yake 100%. Sasa nitaongelea mambo matatu muhimu ambao picha za uchi zinaharibu kwa mtu mwenye huduma, kwa mtu ambaye anataka kumwona Mungu, kwa mtu ambaye anataka kutumiwa na Mungu. Moja, inaondoa uwepo wa Mungu. Inaondoa uwepo wa Mungu. Ukisoma Zaburi 27 mstari wa 4 na 5, Daudi anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ni hili, ni nikae uweponi mwake siku zote, ni utafakari uzuri wake. Sasa Unatazama picha za uchi, utatafakari muda gani uzuri wa Bwana? Huna muda wa kutafakari. Kwa picha za uchi kinachofanya nini? Inakushambulia uwezo huo wa kutafakari uzuri wa Bwana unaisha ndani yako. Na kama ukiisha ndani yako, maana yake nini? Una namna ya kumpendeza Mungu. Lakini cha pili, nitaeleza kwa ufupi na kwa haraka kidogo. Cha pili, unampoteza Roho Mtakatifu na kumuhuzunisha, kwani yeye ni roho safi na anaketi mahala pasafi. Yaani Roho Mtakatifu kwa desturi akaagi mahala pachafu, anakaa mahala pasafi. Kwa ukiwa mtu unatazama picha za uchi, nimekumbuka nimekwambia ni ibada kamili, ni roho kamili unapoteza. Tusome Korintho wa kwanza 3:16. Wakorintho wa kwanza 3:16. 3:16 anasema hivi: hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndio ninyi. Kumbe sisi, yaani ukishaokoka mtu anaondoka kuwa mtu, anabaki kuwa hekalu la Mungu. Yaani wewe wa ndani ni hekalu kamili la Mungu, wewe ni kanisa, wewe ndo kanisa lenyewe. Sasa kumbe ni nini? Unapotazama picha za uchi na Roho Mtakatifu yuko ndani, Roho wa Mungu yuko ndani, Roho wa Kristo yuko ndani, anahuzunika, anaondoka. Mstari wa 17 anasemaje? Mungu anasema yeye pia atamharibu. Sijui unanipata? Kwa kama ni hekalu la Mungu, ukijijua wewe ni hekalu, picha za uchi haziwezi kukaa ndani yako, kwa sababu sio maisha yako. Nazungumza kitu kingine, unapoteza uhusiano wako na Mungu. Mungu na mwanadamu alimuumba mtu kwa mfano wake. Mungu aliendelea kumfuatilia mwanadamu, lakini shetani pia anamfuatilia, ndio maana ulipewa hiyo. Lakini sababu ya picha za uchi, unapoteza nafasi yako kama mtu rohoni, unabaki kama ngalangasha, unabaki kama mtu ambaye nafsi yako imenajisika kabisa. Ukitaka kujua, Suleiman anasema azinie na mwanamke ana akili kabisa, kwa maana huiangamiza nafsi yake. Yaani mimi ninavyochukulia kutazama picha za uchi, kutazama video za uchi, za ngono, sijui kutazama kila maudhui ya aina hiyo, nikwambie ukweli, mimi nachukulia ni uzinzi kamili, ni roho ya zinaa kamili. Kwa mimi ninavyoichukulia, mimi kama Ayubu, kwamba macho yangu yasimtazame mwanamke kwa kumtamani. Sasa kwa namna yoyote, kama umepoteza hivi vitu, ukipoteza vitu vitatu, umepoteza thamani yako kama mtu, ukapoteza uwepo wa Mungu, ukapoteza Roho Mtakatifu kwa kumuhuzunisha, ukapoteza uhusiano wako na Mungu, umbaki kopo duniani. Unaishi kama kopo, una future, haijalishi una magari 100, una future, kwa sababu itakufaa nini upate vyote alafu uikose mbingu? Na mbingu umeikosa eti kwa sababu ulikuwa unatazama picha ya uchi. It's very hard situation. Hakuna namna ambayo wewe unaweza kuwa salama na ukatazama. Mtazame Daudi, ufalme wake alianguka. Kwa nini? Kwa sababu tu alikuwa mtu wa toba, ndio maana alipona. Ukisoma Samueli wa pili ile sura ya kwanza mstari wa pili na 20 mpaka 21, alipomtazama mke wa Bathsheba, alipomtazama